Na makatazo yake. Nani ana baba yupi ambaye ana nafasi hiyo? Wazazi wanaangalia namna ya kuitengeneza dunia ya watoto wao, hawaangalii namna ya kuitengeneza akhira yao, na wanasahau kwamba kuitengeneza akhira yao ndiyo kuitengeneza dunia yao. Ukimlea mtoto malezi ya Kiislamu, umetengeneza mtu ambaye ima atakuwa ni mume bora au mke bora, atakuwa ni mfanyakazi bora, atakuwa ni kiongozi bora. Lakini usipomlea katika maadili ya Kiislamu, unatengeneza mzigo, unatengeneza bomu ambalo litakuja kukulipukia wewe. Kama halijakudhuru duniani, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hutosalimika. Ndipo wale wenye hikma walijua namna gani wawalee watoto wao. Luqman al-Hakim anasema tena, ya bunayya aqimi sala, e mwanangu simamisha swala, waamur bil ma'ruf, na uamrishe mema, wanha anil munkar, na ukataze mabaya. Na katika kufanya hivyo utapambana na mitihani, lakini inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndiyo mambo ya kuazimia. Wasbir ala ma asabak, na usubiri kwa yale yatakayokufika. Wakati unaamrisha mema na kukataza mabaya, subiri yale yatakayokufika, fanya subira, kwa sababu hayo ni mambo ya kuazimia. Hawa ndio wazazi ambao Mwenyezi Mungu katupigia mifano ndani ya Qur'ani tukufu. Aina hum wa nahnu, wako wapi wao na leo sisi tukoje? Tuko wapi? Tunafurahi sana sana watoto wetu.